Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora josogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota yako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia anza notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo ndio kumegeda hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana nchini baada ya taarifa kuenea kwa mitandao ya kijamii kuhusiana na penzi la mzee mzima Harmonize ambaye ni CEO wa Konde Music World na baby girl wake bana, mzungumzia Bibi Posh Queen. Na taarifa hizi bana, baada ya kuenea kwa mitandao ya kijamii, tunaona sasa mwanadada Mange Kimambi anapata wasaa kulizungumzia hili swala kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram bana, ameamua kuachana makavu warembo wote wenye makalio hapa nchini Tanzania kwa sababu wamekuwa kama vile wanamhitaji bwana mkubwa Harmonize, na hasa hasa ni mrembo Malaika ambaye hivi sasa amekuwa akitrend sana kwa mitandao ya kijamii kuonekana kwamba kama vile akimtaka bwana mkubwa Harmonize awe sehemu ya maisha yake, kwa sababu tokea Harmonize ametangaza kuachana na mwanadada Posh Queen bana, mrembo Malaika ambaye alikuwa mke wa zamani wa mzee Ricardo Momo ambaye ni ndugu yake na Diamond, tumeona kwa mitandao ya kijamii amekuwa akilizungumzia hili swala na kusema kwamba yeye bana kwa Harmonize kiukweli amekuwa akimheshimu sana. Sasa kwa hiki ambacho kitakachokuja hapo baadaye, kwa maana kwamba yeye na mzee Harmonize, yeye kama mwanamke hawezi kukikataa kwa sababu Harmonize ni mwanaume lijali na yeye pia ni mwanamke, kwa maana kwamba yuko tayari kumpokea bwana mkubwa Harmonize kama Harmonize atakuwa tayari kuwa na mrembo Malaika, kwa sababu haoni ubaya uko wapi, lakini pia haoni nini ambacho kitamfanya ashindwe kuwa na Harmonize, kwa sababu Harmonize bana hivi sasa ni miongoni mwa wanaume ambao wapo single, na kama tunavyofahamu kwamba Harmonize ni miongoni mwa wanaume ambao huwa wanapenda sana wanawake wenye makalio, na hivi sasa mrembo Malaika bana ni miongoni mwa wanawake ambao wamekuwa wakisumbua sana kwa mitandao ya kijamii juu ya muonekano wa umbo la shape waliokuwa nao. Na nikukumbushe tu kwamba kipindi fulani hivi Harmonize alishawahi kuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram bana, kumposti mrembo Malaika na kusema kwamba injini ni injini tu, regardless injini ni ya kutengeneza au injini original. Kwa hiyo yeye yuko tayari kuwa na mrembo Malaika, kwa maana kwamba ile shape ya Malaika watu wengi wamekuwa wakizungumzia kusema kwamba ni shape ambayo imetengenezwa, lakini Harmonize aliwajibu kusema kwamba yeye yuko tayari kuwa na mrembo Malaika hata kama ni shape yake ya kutengeneza, kwa maana kwamba amechoka kuwa single. Sasa kitendo cha Harmonize kuzungumza haya bana, dhahiri shahiri kwamba tunaamini kwamba huenda penzi linalofuata la Harmonize ni kwa bibie Malaika, japokuwa kuna watu ambao wamekuwa wakimhusisha Harmonize kutaka kurudiana na bibie Kajala Masanja ambaye alikuwa ex wake wa zamani, licha kuwa mwenyewe Harmonize kama vile alikanusha hilo swala kusema kwamba ni ngumu sana kurudisha mahusiano kwa bibie Kajala Masanja, kwa sababu kuna mengi ambayo Kajala Masanja alimfanyia bwana mkubwa Harmonize, akiyakumbuka ukweli ni kwamba yanakuwa akimuumiza, na si mengine ni kwamba kipindi ambacho Kajala Masanja ameondoka mikononi kwa Harmonize bana, za chini ya kabisa zilikuwa zinaeleza kwamba Kajala Masanja alimfilisi pesa nyingi sana bwana mkubwa Harmonize, kwa sababu tokea ameondoka kwenye mikono ya Harmonize tumeona Harmonize alianza kuyumba hivi, especially kwenye ile klabu yake wasanii walianza kumkimbia, lakini vivyo tuliona kwamba hata kwenye upande wa kiuchumi bwana mkubwa Harmonize bana aliyumba kipesa. Kwa hiyo dhahiri shida kwamba hiki ambacho kinamfanya Harmonize ashindwe kumrudia Kajala Masanja ni yale ambayo amezungumzwa na baadhi ya watu kwamba bibi Kajala Masanja bana alimfilisi bwana mkubwa Harmonize kiasi cha pesa ndefu sana. Kwa hiyo akikikumbuka hicho ndicho ambacho kinapelekea kusababisha bana kumuumiza. Lakini ukiachana na pesa ambazo alimchukua kwa bwana mkubwa Harmonize, pia alimwacha na madeni, kwa sababu kipindi fulani hivi tuliona Harmonize aliingia kwenye deni kubwa sana na CRDB, kwa maana kwamba kumbe Harmonize alienda kukopa pesa zaidi ya shilingi milioni 300 akanunua gari aina ya Range mbili ambazo alimzaidia bibie Kajala Masanja. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba kitendo cha Harmonize kukataa kujirudisha kwa madada Kajala Masanja itosha kusema kwamba Kajala alimfilisi bwana mkubwa Harmonize, na ndio maana Harmonize hataki hata kumsikia Kajala Masanja. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba penzi ambalo linafuata kwa mzee mzima Harmonize bana ni la bibie mrembo Malaika ambaye hivi sasa amekuwa akitrend sana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii juu ya muonekano wa shape alikuwa nao na Harmonize bana, hao ndio wanawake ambao wanaendana naye, kwa maana kwamba ndio mikato ya bwana mkubwa Harmonize. Sasa baada ya hizi vuta nikuvuta kwa mitandao ya kijamii kwa baadhi ya mashabiki kuzungumza sasa kwamba huenda Harmonize akamrudia Kajala, mara wengine kusema kwamba penzi ambalo linafuata la Harmonize ni la mrembo Malaika. Bibie Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa Twitter bana ameamua kulizungumzia hili swala na kuachana makavu warembo wote wenye makalio hapa Bongo na kusema kwamba sio Malaika tu, kwa maana kwamba wanawake wengi sana ambao wana makalio makubwa hivi sasa huko Tanzania wamekuwa wanabanwa na zile hisia kutaka kwenda kwa bwana mkubwa Harmonize. Itoshe tu kusema kwamba yeyote yule ambaye anataka kwenda kwa Harmonize anaingia kwenye moto, kwa sababu Harmonize hivi sasa hana pesa, kwa maana kwamba wale wote ambao wamekuwa mkitamani kurudi kwa Harmonize kulingana na makalio ambayo ameenda kutengeneza ili Harmonize hawataki, itoshe tu kusema kwamba Harmonize kwa sasa hana pesa, mtaenda kutumika bure, kwa sababu hata huyu Posh Queen ameamua kuondoka kwenye maisha ya Harmonize kwa sababu Harmonize hivi sasa bana hana pesa ambayo inaweza kumfanya bibie Posh Queen akaweza kunawiri kama mwanzo, kwa sababu Posh Queen bana tokea ameondoka kwa Harmonize ameanza kunawiri, lakini wakati yupo kwa Harmonize alikuwa akifujwa, kwa maana kwamba kama vile alifubaa fulani hivi. Kwa hiyo Shida kwamba Harmonize ni miongoni mwa wanaume ambao hawana pesa hivi sasa. Kwa hiyo yoyote yule ambaye atakayeingia kwa Harmonize atambue tu kwamba ameingia kwenye moto. Kwa hiyo msione kwamba Harmonize ni mtu mkubwa kusema kwamba ana pesa. Harmonize amefiliswa pesa na hawa wanawake ambao wamemwacha, ikiwa mwanadada Posh Queen, lakini pia bidada Kajala Masanja. Kwa hiyo Harmonize hivi sasa amebaki mtupu. Kwa hiyo kama mtaingia kwa Harmonize, fahamuni ya kwamba mnaingia kwenye moto. Ni kauli ambayo ameizungumza mwanadada Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa Twitter kuwasanua wote ambao wenye makalio ambao wameonekana kwamba kama vile wanamtaka hivi mzee mzima Harmonize, kwa sababu Harmonize ndio mikato yake, kwa sababu Harmonize hivi sasa kama alivyozungumza mwanadada Mange Kimambi ya kwamba ameyumba kiuchumi. Ni kauli ambayo amezungumza bidada Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa Twitter kuwatahadharisha wale wote ambao wamekuwa na makalio, especially huyu mwanadada Malaika ambaye hivi sasa kama vile naye pia imeonekana kwamba kama vile amekuwa na kilanga hivi cha kutaka kuwa na mzee mzima Harmonize, kwa sababu kila interview ambayo amekuwa akifanya lazima amzungumzie Harmonize, kuonekana kwamba kama vile yuko tayari endapo kama Harmonize atakubali kuwa naye, kwa maana kwamba kama vile amekuwa akijitongozesha hivi. Kwa hiyo kwa hii kauli ambayo amezungumza Mange Kimambi, hawa wote wanawake wenye makalio kama vile wamepewa onyo. Kwa hiyo kama watu usikia wakaenda kwa Harmonize, basi atakayokuta basi watafahamu wao wenyewe, kwa sababu Mange Kimambi kipindi fulani vile kutoa siri ya bwana mkubwa Harmonize kwamba ni miongoni mwa wanaume ambao huwa wanapenda sana wanawake wenye makalio, kwa sababu huwa anapenda kinyume na maumbile, na hata Kajala Masanja alisha kulizungumza hilo swala kumhusu bwana mkubwa Harmonize, ndio michezo yake. Ni kitu ambacho kiukweli kinaendelea kutrend na kuzua mjadala mingi sana kwenye mitandao ya kijamii tokea penzi la Harmonize na bibi Posh Queen bana livunjike. Mambo yamekuwa mengi sana kwenye mitandao ya kijamii na watu wamekuwa wakilizungumzia hilo, na bibi Mange Kimambi amepata wasaa kulizungumzia hilo. Sasa wewe mpenzi wa Bio Media, nini ambacho unaweza kuzungumza juu ya kile ambacho tumesogezea? Unadhani kwamba ni kweli Harmonize na mrembo Malaika soon as possible anaenda kuwa katika masuala mazima ya mahusiano, au unaamini kwamba Harmonize atamrudia bibi Kajala Masanja? Drop your comment hapo chini kwenye comment section juu ya kile ambacho tumesogezea. I hope mmeenjoy matufikia. Fahamu ya kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo wa kile mkono trend hapa Bio Media, ambacho tunaomba tu ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza neno andiko subscribe, lakini pia unaweza notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update.